Kwa wale ambao tuseme mtu amepata cancer stage 4, kumtibu ni unamtesa, kumpa chemotherapy ni kumtesa.
Ama kumpeleka theatre
ni kumtesa. So hii unaita palliative care. Ama si ati amefika stage 4, saa ingine ameanza chemo, chemo imemzidisha, amekuwa vibaya, haizi tena kureceive chemo. Ushaona, ama amepata treatment ya target, ama amepata radiation therapy, ama amefanyiwa surgery, lakini sasa imefika hali hawezi tena kuendelea na active treatment. So you give palliative care. Palliative care ni nini? It encompasses you are making the quality of life for that patient, yani ile hali yake maisha unaifanya iwe better, iwe mzuri zaidi kuliko yeye alivyo. So una stop zile treatment ziliko active, unafanya kama ni psychological therapy, unampatia painkillers, pain management, una manage signs and symptoms zile. Leo ametapika, mpatie dawa kutapika. Leo ana infection, leo nitampatia. So unamweka awe comfortable, awe amerelax, awe kwenye biraha yani.
Awe vizuri.
Kisha apart from hiyo you can incorporate nurses wa nutrition akufunze utampatia nini. Kama haezi kula, unamwita, unamwekea tube, nurse anakuja anamwekea such things so that unamwekea life yake iwe comfortable without pumping madawa kila mara.
Kwake.
Ushaona? Na uzuri pia tuko na hospice center. Hospice center pale Coast General next to us. Hii hospice center kazi yake ni nini? Si kwa sababu wagonjwa wa kansa peke yake, lakini zaidi wagonjwa wa kansa. Hii inafanya kazi yake specifically for hiyo palliative care. Kuna community pale wanakuja wanakufunza how to give care to your patient as a caretaker, wewe mwenyewe as patient. Kisha zile dawa za maumivu unazopewa kina morphine, kina tramadol ziko na athari ya kufanya uwe addicted. So wao wanakumonitor vile unavyozimeza, vile unavyozitumia. So alhamdulillah, yani tuna manage a lot of things hapa ambapo jamii hawajui.